Maalim Abdallah Bakathir alizaliwa mnamo mwaka 1941 katika kisiwa cha Zanzibar, akiwa ni mtoto pekee wa mwanachuo maarufu marehemu Sheikh Abubakar Abdallah Bakathir, ambapo pia babu yake alikuwa mwanachuoni mkubwa. Baada ya kutimiza miaka 2, baba yake alifariki dunia na kulelewa na aliyekuwa mwanafunzi wa baba yake Sheikh Muhammad bin Al Omar Khatibu maarufu Bwana wa Shangani, pamoja na mkewe Bi Khadija binti Abdullah ambaye alikuwa shangazi wa Maalim Bakathir. Bakathir elimu yake ya Kiislamu alianza kujifunza akiwa na umri mdogo, ambapo elimu hiyo alipata kutoka kwa walimu wake wakiwemo akina marehemu Maalim Himidi Haji Abdullah, Maalim Abdalla Muadhin na Sayyidina Omar Abdallah Mwinyi Baraka. Bakathir baadaye pia alipata nafasi ya kwenda kuongeza elimu ya dini ya huko Lamu, Mombasa, Kenya, ambapo pia alibahatika kupata elimu kutoka kwa wanazuoni maarufu akiwemo Sayyid Bahasany na Sayyid Ally Badawi. Baada ya kupata elimu kwa wanazuoni mbalimbali wa ndani na nje ya Zanzibar, kuanzia miaka ya 1960, Maalim Bakathir alianza kusomesha Quran katika Madrasatul Sunni Kath, ambapo kwa sasa unajulikana kwa jina la Masjid Hanafi uliopo Mkunazini. Aliajiriwa kusomesha watoto wenye asili ya Kihindi. Mnamo Mechi 1 mwaka 1967 alianzisha Madrasati Nur hapo hapo Masjid Hanafi na kuanza kusomesha watoto wa makabila mbalimbali yakiwemo yaliyopo visiwani Zanzibar. Maalim Bakathir aliweza kusimamia mambo mengi ya kheri ikiwemo kusimamia masuala ya sadaka, kujenga misikiti na vyuo vya Qur'ani. Aliwahi kuwa mjumbe wa kamati nyingi za kidini ikiwemo kamati ya zaka pamoja na kuwa mjumbe wa bodi ya wakfu na mali ya amana. Mnamo Juni 4 mwaka 2000, Maalim Bakathir alifariki dunia huko nchini India ambapo alikwenda kwa ajili ya matibabu na kuzikwa katika makaburi ambayo wamezikiwa wazee wake Ukutani mjini Unguja. Marehemu Maalim Abdallah Bakathir atakumbukwa kwa mambo mengi ya kheri aliyoyafanya katika visiwa vya Zanzibar, ikiwemo kusomesha na kutoa wanafunzi mbalimbali waliotawanyika ndani na nje ya Zanzibar. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie kauli thabit katika kaburi lake, amin. Mwandalizi wa makala hii ni Salim Alute na msimulizi wako ni Shinuna Muhammad. Na pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Alute Online Media, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.